Habari, karibu tena kwenye chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu, na kama ilivyo kawaida chaneli yetu inazungumzia mada mbalimbali zinazohusu afya, na leo nitafanya mwendelezo wa mada ambayo nimekwisha kuianza, ambayo nilizungumzia kuhusiana na uchafu wa rangi ya kijivu. Lakini leo nitakwenda kuzungumzia uchafu wa rangi nyeupe ambao unafanana na maziwa yaliyoganda, na tutakwenda kuzungumzia sababu zake ni zipi, unawapata watu gani. Kwa hiyo naomba uweze kusikiliza mpaka mwisho kwa sababu kuna information za muhimu sana kuhusiana na ugonjwa huu siku ya leo. Tatizo hili la uchafu wa rangi nyeupe ambao unafanana na maziwa, hili linaitwa vaginal candidiasis na linawapata kina mama inaweza kama mwanamke ambaye ni mjamzito au ikatokea kwa mwanamke ambaye sio mjamzito. Kwa hiyo tatizo hili linawapata makundi haya yote mawili, na asilimia karibia 75 ya kina mama wanaweza wakapata tatizo hili hata kwa mara moja kwenye maisha yao. Kwa hiyo ni asilimia kubwa sana ya kina mama ambao katika maisha yao wana uwezekano wa kukutana na tatizo hili. Sasa hili tatizo linasababishwa na bakteria na fungus. Fungus hao wanaitwa Candida albicans, na hawa fungus wana mambo mawili. Wanaweza wakawa wasiwe wanaambukizwa kwa njia ya ngono, lakini pia wanaweza wakawa wakaambukizwa, na baadhi ya tafiti sasa hivi zinaonyesha kwamba kuna uwezekano pia wa kuweza kuambukizwa tatizo hili. Ingawa kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa inafahamika kwamba tatizo hili haliwezi kuambukizwa kwa njia ya ngono, lakini kwa sasa kuna kwa asilimia chache tafiti zinaonyesha kwamba kuna uwezekano asilimia chache likaambukizwa kupitia njia ya ngono. Na mara nyingi sana tatizo hili linakuwa linaongezeka sana kutokana na matumizi makubwa au yaliyopitiliza ya antibiotics pia, lakini pia matumizi ya dawa ambazo zinaaminika kupunguza kinga ya mwili ambayo tunaita corticosteroids. Hizi zinapotumika kwa muda mrefu kwa watu ambao wana matatizo mbalimbali ambao wanapewa hizi dawa kwa ajili ya kusuppress immunity, hawa au kupunguza ile kinga ya mwili, hawa wana uwezekano mkubwa wa kuishia kupata tatizo hili. Lakini pia matumizi ya nguo ambazo sio za cotton pia yanaongeza uwezekano wa tatizo hili. Lakini pia kuna wale watu wengine ambao wamepungukiwa pia na kinga zao za mwili, kwa mfano watu wenye matatizo kama kisukari, wao pia kwa kiwango kikubwa wanapata tatizo hili la vaginal candidiasis, ambalo ni uchafu wa rangi nyeupe unawatoka ukeni. Kwa hiyo kama tulivyosema linasababishwa na hao Candida albicans, na nimesema kwamba inaweza likaambukizwa kwa njia ya ngono, ama inaweza kwa asilimia nyingine likawa haliambukizwi kwa njia ya ngono. Na dalili za tatizo hili ni zipi? Dalili za tatizo hili ni zipi? Zipo dalili nyingi, lakini dalili kubwa na ya kwanza ni kutokwa na uchafu wa rangi nyeupe ambao ni mzito mzito, ambao unafanana na maziwa ambayo yameganda. Lakini dalili nyingine ni kuwashwa. Watu wanakuwa na mwanamke ambaye ana tatizo hili anapata miwasho sehemu zake za ukeni, lakini pia anaweza akapata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa. Huwa inatokea pia kwa baadhi ya wanawake, na maumivu haya anayapata kwenye sehemu ya nje ya uke ambayo tunaita superficial dyspareunia. Maumivu haya anaweza akayapata, lakini pia anaweza akapata maumivu ya sehemu ya nje ya uke wake wakati anapokojoa, ambao tunasema ni pia ni superficial pain wakati anapokojoa, ambao tunaita external dysuria kwa jina lingine. Kwa hiyo anaweza akapata maumivu pia kwa sehemu ya nje kutokana na ile irritation ya ule mkojo kwenye ile eneo ambalo limeathiriwa na hawa fungus.
Lakini pia sometimes mtu anaweza akapata uvimbe, sio mkubwa sana, lakini anavimba vimba kwenye maeneo ya nje ya uke ambayo hii tunaita edema of the vulva. Lakini tuangalie sasa ni vipimo gani ambavyo anaweza akafanyiwa huyu mtu kama atafika hospitali. Dalili peke yake zinaweza zikatumika kwa ajili ya kumtibu huyu mtu, kwa sababu tatizo hili linafahamika kabisa kwamba dalili zake ndio hizo. Mtu anakuwa anapata uchafu wa rangi hiyo. Kwa hiyo daktari moja kwa moja anaweza akawa na uhakika kwa asilimia nyingi kwamba ni tatizo hilo la Candida albicans na akaanza kukupa matibabu. Lakini vipimo vinaweza vikafanyika, ambavyo tunaweza tukafanya vipimo vya maabara kwa kuangalia wale viumbe ama vimelea wadogo wadogo hao, tukaangalia sasa kwenye microscope kugundua kwamba ni aina gani. Lakini pia unaweza ukafanya kipimo kingine kinaitwa kacha, ukajaribu kufanya kacha ya hawa viumbe ambao tunaita tunafanya kitu tunaita high vaginal swab kwa ajili ya kujaribu kuwachunguza na kuangalia kwamba ni viumbe wa aina gani. Na baada ya hapo sasa tunaweza tukafanya matibabu. Matibabu sana sana ambayo yanafanyika kwa hawa wamama, cha kwanza wanapewa matibabu kwa ajili ya kuua hawa fungus. Lakini kitu kingine kikubwa wanapewa pia wanatakiwa wapate elimu ya afya kuhusiana na namna ya kujikinga na tatizo hili. Preventive measures, njia zipi ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kupunguza uwezekano wa wewe kuingia kwenye hili tatizo. Kwa hiyo badala ya kutumia dawa tu, kuna vitu vingine vya msingi ambavyo unapaswa uvifahamu na mimi nitakwenda kuvizungumzia leo. Kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu, mbali na dawa ambazo nitakuja kuzitaja hapo mbeleni, unatakiwa kuhakikisha kwamba usafi unakuwa wa kiwango kikubwa na kuhakikisha kwamba sehemu zako za uke zinakuwa ni kavu. Lakini kitu kingine cha msingi ambazo unapaswa kukizingatia, unapaswa kuzingatia kuhakikisha kwamba nguo zako pia unazozivaa zinakuwa ni safi na ni kavu pia. Lakini pia kitu kingine cha msingi cha kufanya, unatakiwa pia kuvaa nguo ambazo ni za cotton. Underwear zako ziwe ni za cotton kwa sababu zenyewe ni tofauti na zile underwear nyingine. Kwa hiyo kingine ambacho unapaswa kukizingatia ni matumizi sasa ya dawa ambazo dawa hizi tunaziita azoles. Zipo za aina tofauti tofauti kwa ajili ya kuua fungus ambazo tunaita ni antifungals. Kwa hiyo hizi dawa ni kama clotrimazole, kuna dawa nyingine inaitwa miconazole, unaweza kutumia fluconazole, ziko za aina tofauti tofauti. Lakini sana sana tunatumia miconazole na clotrimazole ambazo zinakuwa ni cream, lakini pia kuna dawa nyingine za vidonge ambavyo unaweza ukaviweka ukeni. Kwa hiyo clotrimazole na miconazole inaweza ikatumika kwa ajili ya kuweza kusaidia kuua hawa fungus. Lakini pia tatizo jingine ambalo ni la msingi la kuzingatia na linaweza likatokea ni kwa baadhi ya wamama kwamba wanaweza wakapata hali ya ikajirudia rudia. Kwa wale ambao wana shida mbalimbali ikiwemo wamama wajawazito, tatizo hili pia linaweza likawa linajirudia mara kwa mara kwa sababu kinga zao za mwili zinakuwa zimeshuka kidogo. Wamama wajawazito kutokana na hali ya ujauzito inatengeneza mazingira ya kuzalisha kiwango kikubwa cha hizi corticosteroids ambazo zinapunguza kinga ya mwili. Kwa hiyo mwanamke huyu atakuwa na hali ya kurudiwa rudiwa na hili tatizo. Lakini pia kuna wale wenye matatizo ya kisukari na wale waliopungukiwa na kinga ya mwili kutokana na magonjwa mbalimbali kama ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo hawa wana hali ile ya hili tatizo linakuwa linawarudia rudia. Kwa hiyo kama linakurudia rudia, kuna namna nyingine ambayo utapewa ushauri na matibabu yanaweza yakawa ya muda mrefu ambayo tunaita maintenance treatment, ambayo hii tunakutibu Karibia miezi 6 ambao utakuwa unatibiwa karibia kila wiki. Unapewa dawa hizo ambazo nimezitaja kwa uangalizi maalum utakuwa unapewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata nafuu ya tatizo hili. Kwa hiyo hayo ndo baadhi ya mambo ambayo ni ya msingi. Lakini pia nilizungumza kwa wamama wajawazito. Mama wajawazito nikasema kwamba tatizo hili wapata kwa kiwango kikubwa, na pia matibabu kwa mama mjamzito anakuwa ni sawa tu na yule mtu ambaye sio mjamzito. Na hizi dawa ambazo tulikuwa tumezitaja kwa ajili ya kuzuia hili ya kuua wale fungus ni ndo hizo ambazo zinatumika kwa mjamzito, ambazo tumesema ni hizo azoles ambazo ni kama miconazole, clotrimazole, hizo ndo dawa ambazo zinaweza zikatumika. Lakini ni dawa ambazo ukiwa mjamzito lazima uhakikishe kwamba unapewa dawa hizo na wataalamu wa afya, sio unatumia tu dawa kiholela ambazo zinaweza kwa namna moja au nyingine zikakuletea madhara kama hujapewa kwa maelekezo ya daktari. Kwa hiyo nikusisitize kwamba pamoja na kwamba nimekuelezea kuhusiana na dawa hizi na kuhusiana na matibabu ya hili tatizo, lakini vizuri pia kwamba kabla hujafanya kitu chochote au hujaamua maamuzi yote, hujaanza kutumia dawa yote, hakikisha kwamba una kutana na daktari wako na mnashauriana na unaweza kupata matibabu hayo. Kwa hiyo kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na mada hii, tafadhali naomba uweze kuacha swali lako. Kama utakuwa na maoni, kama utakuwa na ushauri kuhusiana na mada hii, tafadhali naomba ukumbuke kuweza kuacha sehemu ya comment, kwenye sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu na kuweza kushare na wenzako. Lakini utafanya hivyo pale ambapo kama utakuwa umependa mada hii na umependa video hizi. Asanteni kwa kunisikiliza. Niwatakie.